Hewani ni mpenzi mwanamichezo, ni wasaa mwingine tena tunakwenda kujadili masuala ya usajili kwenye klabu kubwa Tanzania hapa, na si wengine ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sport, na kubwa zaidi ni nyota wawili ambao wanakwenda kujiunga na klabu ya Simba Sport. Nani anakwenda kuwapisha? Kwa sababu ni nyota wa kimataifa. Wa kwanza ni nyota kutoka kule ligi ya pale Uganda, lakini mwingine nyota ni namba 9 kutoka katika timu ya kule Sekhukhune United ya pale South Africa. Ni kina nani hawa? Tunakwenda kujadili ni madili yao yamefika hatua gani, nani anaondoka ndani ya kikosi cha Simba, mwingine anaenda kwa mkopo, mwingine anaondoka moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba Sport. Hawa ni nyota wa kigeni ambao majina yao yanakwenda moja kwa moja kutumika michuano ya CAF Champions League. Sasa twende kujadili moja kwa moja yanayohusiana na klabu yetu pendwa ya Simba Sport. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, usahau kusubscribe na kuniambia kwenye comment unashabikia Simba kutokea maeneo gani. Sasa twende kujadili kwanza yanayojili ndani ya Simba yetu. Simba tumemaliza usajili wa kocha mpya ambaye amependekeza majina mawili. Haya majina alipelekewa na viongozi na maskauti wa Simba Sport na ameyapitisha kuona kwamba wanakwenda kutusaidia katika michuano hii ya CAF na ligi ambapo bado hatua iko mapema sana. Sasa kocha wa Simba amewapitisha kwanza mchezaji namba 9 Oswin Appollis kutoka katika timu ya Sekhukhune United. Huyu amekuwa akiwaniwa na vilabu vingi akiwemo Orlando Pirates, lakini pia na Mamelodi Sundowns ambao wanamwangalia kama mlisi wa Shalulile. Lakini mwingine ni nyota huyu hapa wa Uganda taifa. Huyu ni nyota ambaye anafanya vizuri katika michuano ya CAF, lakini pia amefanya vizuri katika michuano ya ndani. Hapa namzungumzia Allan Super Okello ambaye kwa sasa ni nyota wa kutumainiwa wa timu ya Vipers United, lakini pia ni nyota wa kutumainiwa wa timu ya taifa ya Uganda. Kama unaangalia AFCON basi utakuwa umekwisha muona kwa dakika chache ambazo amezicheza akiwa na timu ya Uganda, ni kiwango kikubwa amekionyesha. Sasa Simba Sport wamewa overtake Young African katika dili la mchezaji huyu, kwa sababu Young African wao walihitaji mazungumzo ya moja kwa moja na mchezaji, lakini Simba wamefanya kufuata utaratibu mzuri na kuzungumza na mchezaji, wamezungumza na viongozi, wamezungumza na wawakilishi wake, hivyo kuwafanya Simba kuwa mbele ya kinyang'anyiro hiki kikubwa cha kumpata Allan Okello. So kusubscribe na kuambia ni comment utabikia Simba kutokea maeneo gani. Asante.